35 kilometers.
Maafisa wa upelelezi wanawazuilia watu wanne kwenye kisa cha utekaji nyara wa uongo wa mwanamke mmoja hapa Nairobi. Mwanamke huyo kwa jina Mercy Awuor alidaiwa kutekwa nyara na watu waliodai dhamana, huku mwanamume aliyeishi naye hapa Nairobi kwa mwaka mmoja akipiga ripoti kwa polisi. Hata hivyo, ilibainika kuwa Mercy hakuwa ametekwa nyara, ila alikuwa ametorokea Narok kwa mumewe na wanawe, kama anavyotuarifu sasa Franklin Wala.
Mercy Awuor, Brian Andole, Tiranzi Mbaru na George Odada wanachunguzwa kutafuta ukweli wa kitendawili cha Mercy kutekwa nyara. Baada ya kuripotiwa Mercy alikuwa ametekwa nyara, uchunguzi umefichua alikuwa na uhusiano na wanaume wawili bila wao kujua. Na wakati alipokuwa akitafutwa kwa kudaiwa alitoweka, alikuwa ametoroka na kurudi kwa mumewe. Bila ya kujua, Brian Andole alipiga ripoti kituoni Kitisuru. Brian alidai watu fulani walikuwa wamemteka nyara mkewe waliyeishi pamoja kwa zaidi ya mwaka. Ilidaiwa waliokuwa wamemteka nyara Mercy waliitisha pesa za ukombozi.
Na mimi nimeleta mpaka niko na namba za kila mtu. Wenye wasichana na zinaonekana na wako, lakini hakuna mtu yote anachukua hatua.
Uchunguzi ulianzishwa na polisi wakampata Mercy akiwa nyumbani kwa George Odada huko Oldonyo Orok, kaunti ya Narok. Mercy aliwaeleza polisi Odada alikuwa mumewe na walikuwa na watoto wawili pamoja. Odada alikuwa amelipa mahari kwa wazazi wa Mercy kabla ya Mercy kutoroka kijijini na kufika Nairobi walipoanza kuchumbiana na Brian Andole.
They are customary, they must take cows, and he had taken almost 2 cows to the parents. So he's officially married to Mercy. Adore reported this is his wife, but we are getting this person is married to another man.
Aidha, Mercy alipinga madai ya kuwahi kutekwa nyara na kusema aliamua kurudi kwa mumewe kijijini.
So the common denominator here is Mercy, because he misled, I may be misled Adore,
Nilishindwa kabisa kusikia ati nilikuwa naitisha hiyo pesa na nikajiuliza hiyo pesa nilikuwa naitisha ya nini?
Polisi walimkamata Mercy na Odada. Awali Theranzu Mbaru alikuwa ameshikwa kwa kudaiwa kuwa simu yake ilitumika kuitisha pesa za ukombozi.
because the reportee quoted a number that was demanding ransom from him. And this number belonged to Soma. Soma was arrested.
Wenye walikuja wakanishika nikiwa kwa gari sasa, ndio waliniuliza, wewe umeitisha 150? Nikamwambia mimi hata hiyo story sijui.
Polisi pia wamemtia nguvuni Brian Andole kubaini ukweli iwapo aliitishwa pesa hizo za ukombozi. Wanne hao sasa wanazuiliwa na polisi kuchunguzwa kuhusu undani wa madai ya kutekwa nyara kwa Mercy. Franklin Wala, Runinga.